To be guided by Holy Spirit.
Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hapa ndio mahali ambapo Mkristo anahitaji mambo matatu ya muhimu.
This is where a Christian needs three important things.
Bila haya mambo matatu hauwezi kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Without these three things, you cannot be led by Holy Spirit.
Cha kwanza ni utayari wa kiwango cha juu.
The first,
Ni mahali ambapo unafungua moyo wako.
it's a place where you open your heart.
Niliwahi kwenda jeshini.
I went to the national service.
Wangapi wamewahi kwenda jeshi hapa?
How many people have been to the national service?
Utanielewa ninachosema vizuri kama umewahi kwenda jeshi.
You will understand very well if you have ever attended the national service.
Jeshi sio rahisi my friend.
In national service, that's not simple.
Ingawa napongeza majeshi wanakula vizuri, Mungu awabariki sana.
I congratulate them, they eat very well.
Kitu kimoja na misi jeshini ni mkate, chai ya maziwa, karanga, mayai, wanakula vizuri.
One thing I miss, national service, bread, butter, and all that. They eat very well.
Sasa nilipofika jeshini siku ya kwanza
So the first day in the national service,
nilisikia tu anasema fungua moyo, fungua moyo.
I heard they were saying, open your heart, open your heart, open your heart, open your heart.
Fungua moyo, fungua moyo. Sasa mimi nikawa nashangaa tunafungua moyo namna gani?
I was surprised. How? With what kind of padlock?
Na tunafungulia moyo nini?
And what is it we are opening it for?
Sasa tulipokuwa tumepokelewa mara ya kwanza jeshini,
So for the first time when they received us,
tulikuwa hatuanzi mazoezi, mnakaa tu mnaimba tangu asubuhi.
we
Hayolele amba, hayolele amba, Mola jalia, twaomba tufike salama safari, amba hayolele.
were only singing the whole day.
Unasikia wapendwa huko eh? Eti unaamka asubuhi
So wake up in the morning,
mnaenda mnakaa tu kwenye mnakaa chini mnaimba, maelfu na maelfu ya wanafunzi.
you see somewhere thousands of students who are singing.
Unaweza ukashindwa kutofautisha upako na morali eti. Haleluya. Kuna morali na kuna upako.
There is anointing, there is also a morale.
Tunapiga tu makofi hivi.
So we are clapping, clapping.
Mola jalia twaomba tufike salama. Tunaimba hapo masaa na masaa.
We are singing for hours on end.
Ikifika saa ya chai mnaenda kunywa chai.
The time of tea, you go and take tea.
Tunasema hili si ndio jeshi sasa. Chai, karanga, yai, mkate.
Tea, groundnut.
Silesi za mkate sio za kukatwakatwa ndogo ndogo. Ile ule mkate mkubwa unakatwa kama mara tatu. Mmoja ukipewa mmoja. Unasema sasa haya si ndio maisha.
So now this is life.
Wiki ya kwanza kumbe tunasajiliwa bwana.
The first week, not knowing you are now being under registration.
Wiki ya kwanza inapoisha, Ijumaa moja wakasema sasa kurutu
When the first week ends, they say now recruits,
ndio wakati wa kwenda kuanza kozi yetu rasmi.
the time to go, to begin our course formally.
Tukakusanywa kwenye uwanja likubwa
We are gathered in one big ground
na vipara vyetu na vibukta.
with our head shaved and our pictures.
Akaja mkuu wa kikosi
There came the major of the group, and he said,
akatangaza, tunawakaribisha jeshini.
we welcome you to the national service.
Tulisha hata na kunenepa eti na mashavu, mtu wa Bwana.
We started to be nourished.
Kurutu jeshi ni zuri sio zuri?
Is it good army or not? We said, beautiful.
Zuri. Mnataka kurudi nyumbani? Hapana afande, mnakula vizuri sana.
You eat well. I say, yes.
Tuongezee nini? Inatosha. We ashumu, mnakunywa chai nzuri, chakula mnakula kizuri, mnapewa na matunda.
Imagine, in the morning, we are given everything.
We
Imagine that.
yule mkuu wa kituo akasimama akasema,
That OC student said,
sasa
now,
maafande wajipange
our funders should be in place.
na wasi wote mliokuja huku mfungue moyo, jeshi ni zuri.
And those who have come here, open your heart, the army is good.
Akasema kwa mamlaka niliyopewa natangaza sasa rasmi mafunzo yamefunguliwa.
He said, by authority given unto me, I announce now officially, the training is open.
Nikasikia wote nenda chini.
I had a very down. I was like, what thing?
Wameshabadilisha sura.
Now they change their face.
Wote nenda chini kurutu.
Recruit, come.
Tunashangaa shangaa kama utani, lakini ndio imeshakuwa namna hiyo.
We are surprised.
Chini.
We are all down.
Haya, ruka ruka.
Now you go, frog style.
Haya, mwelekeo ni huu.
Now, this direction.
Kila mtu aanze.
Everyone starts.
We, tunakimbia huku tunapanda mlima.
My God.
Mimi nilienda Mgambo JKT.
Now we are marching, running up the mountain.
Tunapanda mlima. Tunakaribia pale katikati juu.
You are almost the middle of the mountain.
Unasikia kurutu. Kurutu, lala tumbo, lala tumbo.
They say, okay, now recruits, down on your belly.
Anza kupanda. Kai.
So you start crawling on your bellies.
Ndo nikaelewa fungua moyo.
I understood. Open your heart.
Mara mlale mbiringite, wengine wanazimia, unakutana na mtu hapo amezimia, wewe unamshangaa unapigwa na teke, tembea wewe.
Sometimes
Nataka nikuonyeshe kitu kinachoitwa utayari wa hali ya juu.
I want to show you what we call high level willingness.
Jeshi lina nidhamu.
The national service as a discipline.
Tulipigie makofi sana.
Lakini naomba nikwambie, nidhamu ya kutembea na Roho Mtakatifu inaweza kuwa ni zaidi ya nidhamu ya jeshi.
But I won't tell you, the discipline to walk with the Holy Spirit can be more higher than.
It need the highest level of willingness.
Inahitaji kiwango cha juu kabisa cha utayari.
La sivyo utaquit,
Otherwise, utaacha.
utaacha.
You'll stop somewhere.
Wakristo wengi wamefanikiwa kumpokea Roho Mtakatifu,
Many Christians have succeeded to receive Holy Spirit.
wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wameshindwa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
They are filled with the power of Holy Spirit.
Maana kuongozwa na Roho Mtakatifu inakuhitaji uwe na utayari upitao kawaida. Ili uongozwe na Roho Mtakatifu unahitaji jambo la pili,
For you to be guided by Holy Spirit, you need the second thing.
unahitaji utii wa hali ya juu.
You need a high level of obedience.
Kuna saa atasema vitu ambavyo kibinadamu haiwezekani. Kumbuka yeye ni roho na wewe ni mwili.
Remember, he's a spirit, you are the flesh. So sometimes we speak to you things that are impossible.
Wewe unacheza, Roho Mtakatifu anakuambia nenda kahubiri Burundi na upajui.
Holy Spirit is telling, go and preach in Burundi.
Hujazaliwa huko, ufahamu watu wa huko, halafu Roho anakuambia nenda Burundi.
You are not born there. You don't know people there. And Spirit is telling you, go to Burundi.
Kama una utii wa hali ya juu utaenda.
If you don't have highest level of obedience, how can you make it?
Wewe tu unaambiwa hubiri kwenye daladala, unauchuna kama sio wewe.
You are told to preach in the Daladala, but you don't do it as if it's yours.
Unasema mimi bwana, mimi sijawahi kuwa mhubiri, mimi nitatoa tu sadaka.
You say, I've never been a preacher.
Kwenye kutoa hela mimi nitawapa wachungaji wahubiri, lakini haya mambo ya kupiga piga kelele kwenye nani kama conductor mimi siwezi.
You say, giving money, I'll do that. But making noise like a conductor, I can't do that.
Inahitaji kiwango cha hali ya juu
It needs the highest level of obedience to be guided by Holy Spirit.
cha utii kuongozwa na Roho Mtakatifu. La sivyo, wakati wa kukufundisha na wewe utamfundisha,
Otherwise, the time to be taught will teach Holy Spirit.
wakati wa kukuelekeza na wewe utamwelekeza.